Katika njia zote za uzazi wa mpango, njia hii ndiyo njia ambayo nitakushauri itumie. Ndio njia ambayo ina ufanisi zaidi ya asilimia 99. Ndio njia ambayo wengi wanaichukia, lakini ndiyo njia ambayo itakupa matokeo bila kukupa maudhi ambayo wewe unakwazika nayo. Nimeeleza haya kutokana na hii comment. Nadhani tunaulizwa kwamba njia ipi ya asili ambayo haina maudhi au makwazo na njia ambayo labda ukiitumia itakupa unafuu tofauti na njia ambazo wengi wanazitumia alafu mwishoni huwa zinawasumbua na wanakuja kulalamika. Inafahamika kwamba njia zinazohusisha homoni ndizo zinazoongoza kwa kukwaza, na hii inatokana na ile asili ya zile homoni zinavyoingia na zinaenda kukwaza na kumpa mtu maudhi kama kichwa kuuma, muda mwingine ukavu ukeni, kukosa hamu ya tendo, kutoka damu nyingi ambayo haina mpangilio au hedhi kupotea kabisa. Wapo ambao wanapata changamoto ya kunenepa au kuongezeka mwili ghafla, kitu ambacho wengi huwa kinawakwaza. Na changamoto kubwa hapa huwa ni swala la kwa nini unatumia njia fulani ya uzazi wa mpango. Watu wengi wanaotumia uzazi wa mpango, ukimweka hapo ukamuuliza kwa nini unatumia kijiti, atakwambia sitaki kupata mimba. Sasa sawa, tunafahamu hutaki kupata mimba, lakini kwa nini ulichagua kijiti? Hapa ndipo wengi wanakosa majibu. Lakini ukichimba atakwambia oh, mimi niliona baba fulani anatumia, niliambiwa hivi, niliambiwa hii ni rahisi kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kukosekana kwa elimu sahihi kila njia, upande hasi upande chanya upoje, kunamfanya mtu aingie kwenye njia ambayo mwishoni anakuja kumtafuta mtu aanze kumlaumu kwamba njia hizi si sawa na hizi ni sawa. Maelezo yangu hayatetei kitu, ila yanataka wewe utumie kitu ukiwa umeshajua upande wa pili na upande huu ambao umeutumia upoje, kuliko kuingia kwa sababu umeshauriwa au umeaminishwa na mtu ambaye yeye akitumia hakutani na hizo changamoto au yuko tayari kuzivumilia hizo changamoto, tofauti na wewe ambaye hauna uwezo huo wa kuzihandle. Fuatilia hata kwenye nchi za wenzetu, njia ambazo wao wanazipa kipaumbele ni tofauti kabisa na huku. Nadhani sisi kwa sababu ni wavivu, hatupendi kufuatilia mambo na vitu kama hivyo, lakini wenzetu wapo watu ambao ni wengi wanaweka zile T au niseme IUD, intrauterine devices, ile yenye kopa wanaweka ndani chini huku, nadhani inafahamika, ile inaweka ili kwenda kuzuia, kwa sababu hii ni njia ambayo haihusishi homoni. Kwa hiyo yale maudhi na makwazo yote yatapotea, lakini kwa sababu wenzetu wako makini, maanake inakuwa ni ngumu wao kupata zile complication kama za infections au maumivu baada ya kuweka IUD. Ila huku kidogo mambo ni mengi, mtu ana wanaume watano na mwingine pengine anaweka kipandikizi au anaweka uzazi wa mpango ili afanye umalaya kiwepesi, kitu ambacho kwenye IUD kitamsumbua. Kama natakiwa kushauri njia pekee ya uzazi wa mpango ambayo ukitumia hautokutana na makwazo yoyote ni kuacha kufanya ngono. Hii nayo ni njia ya uzazi wa mpango kama ulikuwa hujui. Well, niambie kwenye comment njia gani ya asili ambayo wewe unaifahamu, ulielekezwa na bibi, babu au nani ipo mtaani kwenu na inasaidia. Weka kwenye comment rafiki ajifunze. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.